Na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, na sasa tuko katika wasaa mwingine tena. Utakumbuka tu asubuhi tulikuwa na mambo mengi tu yakiwa yanaendelea hapa, na ilikuwa katika kufunga maonyesho haya ambayo ni maonyesho ya kwanza ya ukanda huu wa Afrika Mashariki, ambapo wameweza kuchagiza mambo mengi sana kuhusiana na sekta ya utalii. Jina langu ni Agnes Tuniga, na sasa tuko katika banda hili la Safari Channel, Tanzania Safari Channel, ambapo tunaonyesha na sisi mambo gani ambapo Safari Channel unaweza kuyapata na vitu gani ambavyo vinafanyika. Wageni wamekuwa wengi wakipita katika banda hili kuweza kufahamu mawili matatu ambayo wanaweza kujifunza basi kupitia Tanzania Safari Channel, ambapo mengine labda walikuwa hayaoni, lakini wamefika hapa sasa. Ni fursa pia kuuliza maswali mbalimbali na kuweza kufahamu nini ambacho kinafanyika. Hapa studio sasa hivi ninaye mgeni, lakini ninaye mgeni ambaye ni binti mdogo sana ambaye kwa hakika yeye ameteuliwa sasa kupewa ubalozi wa masuala mazima katika utalii. Naye si mwingine lakini anaitwa Sharon Ringo. Yeye ameniomba kwamba anaomba azungumze kwa lugha ya Kiingereza. Azungumze basi uweze kumsikia kwa yale ambayo nitamuuliza, ili na wewe uweze kunufaika na nini kilipelekea basi yeye kuwa balozi wa masuala mazima haya ya utalii. Sharon, hello, how are you?
I'm fine.
How do you feel being here on Tanzania Safari Channel?
I feel very proud of myself.
Okay. How old are you?
I'm only 10 years old.
And which class are you in?
Year 6.
You have not mentioned about your school. What is the name of your school?
Bribon International School.
Which is here in Arusha?
No, in Dar es Salaam.
Oh, it's in Dar es Salaam. So how come you came here to Arusha now, here at the TGT grounds?
To promote tourism so that people and kids to know about tourism and how it works.
Who taught you exactly about tourism itself?
President Mama Samia Suluhu from her royal tour.
What do you know about the royal tour?
Well, she went on a tour around the world to see how things are attractive and how it works.
You have been here for almost 3 days, ever since we started on the 9th of this month, and today is the closing session of the Tourism Expo 2021 for the EAC. What have you learned passing through different booths which are showcasing various issues on tourism?
Well, I've learned that you should never give up, and people around the world are always counting in you, because whatever happens, it doesn't matter as long as you are confident and self-believed.
I've asked you earlier that who taught you about tourism? I think you have a very close relationship with the minister from the part of Zanzibar.
Yes, Madam Leila Mohammed Musa. She is my best friend in Zanzibar, and she has taught me about the blue economy.
What exactly you can explain to little girls or your fellow students who are watching you right now concerning the blue economy? A little, just even one sentence about blue economy that you know.
Blue economy is the sea and attractions that people can get from the sea, like digging and finding oil and gas under the water, and special jewels that you could find in under the sea.
Now you are the ambassador for tourism. What is that you will do to make sure that you promote tourism?
I'll make sure I'll go around the world and show people the attractions of the country or their destination with where they are, and I'll make sure people and kids are learning about tourism because it's a great thing.
What about your fellow students that you're schooling with at the same school, or people in your class? What do they know about tourism?
They know that it's something when they go to a place, you can see the attractions of a place and how it works and how it can get people from around the world to come and visit that place.
Do you have any message you want to tell Tanzanians who are watching you right now concerning tourism?
Well, I just want to say thank you for teaching me about tourism, the blue economy, and what it does. Because right now I wouldn't be here as an ambassador of East African economy and company and community like this. I wouldn't be here at all without anybody.
Sharon, I thank you very much. You have anything to add?
Well, I just want to say thank you and keep going until you achieve and accomplish what you're supposed to set as a goal or a set of what you're supposed to do and a dream that you want to set in your world.
Sharon, I thank you very much, and I wish you all the best of luck in your future undertaking as the ambassador for tourism.
Thank you so much and God bless you.
Amen. Thank you. Naam, mtazamaji, umemsikia binti mdogo kabisa wa umri wa miaka 10 tu, jinsi gani basi anavyofahamu swala zima la sekta ya utalii na jinsi ambavyo yeye imemsaidia basi kuzungumza masuala mbalimbali ya kuchagiza swala zima la utalii katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Na kwa hakika ni fursa njema kwake akiwa na umri mdogo kabisa, anaanza leo. Je, katika umri wa miaka 20 atakuwa amefika wapi? Kwa kweli ni mfano wa kuigwa. Nashukuru sana Sharon kuzungumza nawe, lakini sasa bado tunaendelea na mambo mbalimbali katika banda letu na tunao wageni wengi tu ambao wanaendelea kufika hapa tukizungumza nao, nao watueleze mawili matatu kwa vile wamekuwa waki shuhudia mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakionyeshwa hapa. Sasa hivi ninaye mgeni mwingine, naye anajulikana kama Hamza Kalala, lakini Hamza Kalala yeye ni mwanamuziki. Lakini naye kwa upande wake basi atatueleza kwa nini yuko hapa na kwa namna gani kupitia muziki yeye atatusaidia basi kutangaza utalii kwa mapana yake. Karibu sana.
Nashukuru, asante sana. Asante.
Kabla hujaendelea kidogo, hebu tupe kibwagizo kidogo kuhusiana na nyimbo kuhusiana na utalii ambao leo mmekuwa mkiimba hapa.
Okay. Naweza nikasema nyimbo ambayo ilikuwa imeshafahamika siku za nyuma inaitwa Flora. Kamweleze mama, mama, mimi sijiwezi tena mama, kwa kukataliwa na wangu Flora, jambo la aibu sana mama, Pajero ya baba yangu Flora ilivyokuwa ikimtembeza Manyara na Ngorongoro, Flora ameona bure bure mama.
Oh, asante sana. Tunafurahi kusikia hivyo kwa sababu ni sauti nzuri na bado unaendelea kutesa, Waswahili wanasema.
Natesa sana, wala si uongo.
Asante sana. Leo huko hapa basi katika maonyesho haya ambayo ni ya kwanza kabisa Tanzania tumepewa heshima kuweza kufanya mambo haya, tumeratibu, tumeandaa na kwa kweli tumefanikiwa sana. Tumekuwa hapa kwa siku 3. Ni nini ambacho wewe umeweza kukishuhudia? Kwa sababu na hakika umeweza kutembea pia kwenye mabanda mbalimbali na kuweza kujionea baadhi ya vitu.
Nimeshuhudia ndugu zangu watazamaji wa TBC Channel, Safari Channel. Ukweli ni kwamba niko hapa leo siku ya tatu. Nilipata fursa ya kuperform hapa kwenye stage kubwa la hii event. Ukweli nimejionea mambo mengi sana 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 sana. Nimejionea sekta mbalimbali, nimejionea maonyesho na nilipata pia complimentary ya kwenda Manyara kama mara mbili kwenda kujionea vivutio jinsi vilivyo. Kufuatana na hali ya kazi yangu mimi na hasa huko nilikotokea, sisi tunatanguliza uzalendo kwanza kuliko kitu kingine chochote vile, kama tabia ya TBC ilivyo. Kwa hiyo nilichokiona kule ndio nitakachokielezea hapa kwamba nilikuwa Manyara. Manyara nimejionea vivutio vingi tu vya kutosha kabisa, na hapa nikitoka hapa kazi ya kwenda kufanya nyumbani Dar es Salaam, nikirudi ni kwenda kutengeneza nyimbo ambazo zinasifia vivutio vyetu vya Tanzania. Na hapa sana sana juzi na jana na leo ni mambo ya East Africa. Kusema ule kweli, mambo ya East Africa yamenoga ndugu zangu, yamependeza. Pamoja na kwamba Tanzania ndio mara ya kwanza tumepata hii nafasi na hii fursa, hatukufanya kosa. Hatukufanya kosa, na Mheshimiwa Waziri amesema anaomba tena kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasema mtoto unapo Mzaha, si ndio? Unategemea atatambaa, atafanyaje, lakini mkitupa tena mara ya pili tunatembea moja kwa moja. Lakini hata hivyo, hata kama hatukupata tena, itakwenda nchi nyingine, lakini tumefanya vizuri sana. Tumefanya vizuri sana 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 sana. Yeah.
Umezungumza hapa kwamba wewe ukitoka utakwenda kufanya kazi sasa ya kutangaza utalii kwa kina kabisa, kwa sababu umeweza pia kupata fursa ya kwenda katika maeneo mengine tofauti kuweza kujionea. Kwa hiyo una kitu cha kuwaeleza Watanzania waweze kufahamu na pia mataifa mengine kwa ujumla, hasa ukizingatia ukanda huu wa Afrika Mashariki, nao wanasikiliza nyimbo kwa lugha ya Kiswahili na wanafahamu Kiswahili. Lakini wewe sasa hivi umri wako unakwenda, kuna mtu anaitwa Hamza Kalala Junior. Sasa wewe utaenda kumwambukiza nini sasa yeye ndo aendelee kusimama na kufanya yale ambayo wewe unafikiri kwenda kuyafanya?
Sawa. Mimi kwanza nitakachokwenda kupandikiza kwake au kumwambukiza, kwanza awe mzalendo. Awe mzalendo. Hakuna kitu ambacho na wao kitawaweka katika mazingira mazuri kama hawakuwa wazalendo na kama hawakutanguliza uzalendo mbele. Na uzalendo ni kutangaza vile vitu ambavyo vinaweza vikawapatia kipato. Leo hii viongozi wetu wamejitahidi, wamekutanika nchi tano, na zingine za mataifa ya nje kabisa huko. Acha East Africa, kuna mataifa ya kuangalia fursa mbalimbali. Kwa hiyo nitakachokipandikiza kwa Kalala Junior na mdogo wake Toto Kalala ni hiyo kwamba wawe wazalendo. Wawe wazalendo, kuona kwamba wanahitaji, kwa sababu sisi tumerithishwa na sisi tunataka na sisi tuwarithishe, unaona? Sasa hatuwezi kuwarithisha na wao lazima wawe na uzalendo. Ya, hicho mimi ndio nataka niwaambie wananchi na niwaambie pia hawa vijana ambao wanafani kama ya kwangu, wajitahidi sana kutengeneza nyimbo zenye maudhui kama ambayo tuko tunayatengeneza sisi. Na radio hii au TV, wakati ule TV bado. Hii na sisi ndio ilitunyanyua. Sasa hivi hapa mimi naongea, lakini ndugu zangu wa East Africa wataniona, wengine nilikuwa na wakati nakwenda Nairobi, Burundi, wapi, mpaka tukaimba nyimbo Bujumbura ya Burundi, Bujumbura mama, Bujumbura ya Afrika, Bujumbura mama, iele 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 Bujumbura. Unaona? Kwa hiyo hivi vitu lazima wavichangamkie. Wavichangamkie. Na vile vile ni fursa watakapokuwa wana huko wanajitahidi kutangaza mambo ya East Africa, lakini huko watapata fursa, wataitwa na nchi zile kwenda kufanya maonyesho kule, ambapo vitu kama hivyo zamani kulikuwa hakuna. Safari Channel wanafanya kazi nzuri sana, mimi nashukuru sana.
Sasa huko hapa katika banda letu umepita hapa leo, umejifunza mambo kadhaa pamoja, mbali tu na kuangalia Tanzania Safari Channel. Ni kitu gani muhimu ambacho unakiona kwamba lazima kulikuwa kuna haja ya kuwa na Tanzania Safari Channel?
Ya kwanza, kitu cha kwanza, hii Safari Channel yenyewe tulikuwa tumekosa kitu muhimu sana. Kwanza hii ndio itakuwa nayo itachangia sana kutuonyesha mwanga na mwelekeo. Hii itatupa mwelekeo wapi tunakwenda. Itatupa mwelekeo wapi tunakwenda, kwa sababu nia na madhumuni ni hizi nchi tano. Sasa hivi tunaanza na nchi tano, si ndio? Tuweze yani hapa nchi sita, si ndio? Hapa kitakachozungumzwa zaidi hapa ni biashara. Biashara na uchumi, unaona? Tukae vizuri kiuchumi sisi wenyewe kama wana Afrika Mashariki. Ndio lengo kubwa. Ndio lengo kubwa, na ningeshukuru kama ndugu zetu wa East Africa wakiingia mikataba na channel yetu hii, si ndio? Kutangaza vivutio vyao na wao pia. Ni fursa tosha. Tunataka nini tena? Kama kweli ni ndugu wa East Africa, basi tutumie Safari Channel kutangaza matangazo ya Burundi, walete matangazo, Rwanda na Uganda, Kenya, walete matangazo. Ndio ushirikiano wenyewe. Na ndio undugu ambao unaonoga. Undugu lazima uwe unaleta riziki vile vile, si ndio? Yes. Yeah.
Mimi nikushukuru sana na asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana, shukuru sana.
Una kibwagizo kingine unataka kumaliza na sisi?
Labda niimbe wimbo wa kakangu Mbaraka Mwinshehe, you know? Tanzania ndiyo nchi pekee yenye wanyama wengi tena wa kuvutia.
Ngorongoro, Serengeti, Manyara, Mikumi Paki, wanyama wengi waonekana. Watalii kutoka ng'ambo mwakaribishwa, muje kuona mengi munaporudi kwenu mukawasimulie.
Thank you.
Unaona, hiyo yote hizo ni production za TBC hizo jamani, eh?
Asante sana, nashukuru, nashukuru, nashukuru sana. Ndiyo, asante sana, asante.
Wengine wasifikirie kwamba sisi tumejulikana kwa TV zao, hapana. Sisi tumejulikana kwa TV ya TBC na RTD Tanzania, eh? Radio Tanzania, you know. Mimi ndo nimejulikania huko, si ndio? Hata wakinifanyia roho mbaya na nini, mimi
Tunakushukuru sana.
nipo na TBC yangu tena. Sasa hivi ndo tumekuwa hapa, kuna kamera kama 1, 2, 3. Ah, mtu wezi. Asante.
Asante sana, nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante, nashukuru sana, nashukuru.
Asante, asante.
Asante sana.
Na mtazamaji unayeangalia Tanzania Safari Channel, basi huyo alikuwa ni Hamza Kalala, mwanamuziki wa siku nyingi ambaye kwa hakika naye yuko katika kuchagiza swala zima la utalii, na ametuimbia hapa nyimbo kadhaa ambazo mmeweza kuburudika nazo na mmezifurahia, lakini zote zikilenga kwenye sekta ya utalii. Kwa hakika tunao mambo mengi ya kujivunia. Nashukuru sana kwa wale ambao bado wanaendelea kufika hapa katika banda letu la Tanzania Safari Channel, ambao na sisi pia tumeweza kudumu hapa kwa siku tatu. Tumeweka kambi hapa timu nzima ambayo imeweza kukuletea masuala mbalimbali, lakini matangazo mbashara kabisa ambao umeweza kufuatilia tangu siku ya kwanza hadi leo ambapo maonyesho haya yamefungwa. Ninaye mgeni mwingine ambaye amefika hapa, naye ni ndugu Sharif Sharif, mkurugenzi mtendaji ZIPA Zanzibar. Naye nitazungumza naye, atatueleza ZIPA inafanya nini hasa katika mamlaka hii, inafanya nini hasa katika maeneo ya uwekezaji na nini ambacho kinaweza kikafanyika baada ya maonyesho haya, kwa sababu pia kuna fursa nyingi zimeweza kujitokeza. Mgeni, karibu.
Nashukuru kwa kunialika, lakini pia niseme huyu mwimbaji kanikosha sana.
Umeona kumbe umeburudika eh?
Anaburudisha sana.
Okay, nashukuru sana. Hebu tueleze basi kwa upande wa ZIPA, ni nini ambacho kimeweza kufanyika kwa siku tatu zote hizi ambazo mmeweka kambi hapa, mmeweza kufanya nini katika kuhamasisha basi watu wafike Zanzibar hasa katika eneo hili la uwekezaji?
Haya ni maonyesho ya utalii na ni ya mwanzo kwa East Africa. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kwa maana ya kuchukua wale wote wanaohusiana na masuala ya utalii kutoka Zanzibar, tukaja hapa kama kitu kimoja, tukaweka banda letu na tukaweza kuonyesha yale ambayo tunaweza kusaidia kunyanyua utalii pale visiwani, lakini pia zile huduma ambazo zinatoka. Lakini pia tumeungana na wenzetu kutoka TIC, hao ni mamlaka ya ni kituo cha uwekezaji cha Tanzania ambacho huwa tunafanya kazi pamoja tunapokuwa na mambo kama haya, na pia masuala yale kushajiisha uwekezaji. Kwa hiyo na sisi tukawa na banda letu kubwa ambalo lilikuwa linaonyesha fursa za uwekezaji ambazo zipo Tanzania kwa upande wa bara, lakini pia kwa upande wa sera ya sasa hivi katika masuala ya uwekezaji, ikiwemo hilo suala la utalii lenyewe. Kwa hiyo tumejipanga, na siku tatu hizi ambazo tumekaa hapa, mwamko ulikuwa mkubwa wa wananchi. Na najua kwamba dunia imeona jinsi gani Tanzania ilivyokuwa ni eneo zuri la kutembelea, kwa sababu tuna rasilimali nyingi sana za uwekezaji, tuna utajiri mkubwa kule visiwani, bahari tulionayo, visiwa vyenyewe vile vidogo vidogo, lakini urithi tulionao, utamaduni wetu, masuala haya ya bidhaa hizi za viungo kwa maana spices. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumejitanua vizuri, na sisi tu kwa upande wetu mwamko ulikuwa mzuri, kwa sababu hata katika kushajiisha masuala ya uwekezaji tumepata wawekezaji karibu 50 ambao 54 ambao wako tayari kuja kuwekeza pale Zanzibar.
Umezungumzia kwenye upande wa fursa ambazo zinapatikana kwa upande wa Zanzibar na ZIPA nyinyi mnaweza kuzisimamia katika uwekezaji. Tukirudi kwenye uchumi wa bluu, ni fursa gani ambazo nyinyi mnazipigia chapuo zaidi kuona kwamba hawa wawekezaji wanaanza nazo?
Kwanza nikwambie kwamba sera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye uchumi bluu ni kuhakikisha kwamba kwanza kunakuwa na miundombinu wezeshi ambayo yatasaidia kunyanyua huo uchumi bluu wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi tuna mpango mkubwa wa kujenga gati kubwa sana ambayo itakuja na uwezo wa kuleta meli zile kubwa ambazo zitaweza kusafirisha bidhaa mbalimbali Afrika na nje ya Afrika. Hii gati kwa kweli ina ukubwa wa Kilomita karibu 6 ambazo kutakuwa na gati 5 ndani yake. Gati ya mwanzo itakuwa inahusiana na masuala ya hizi container terminal, lakini gati ya pili itahusiana na bandari ya uvuvi, lakini pia kutakuwa na bandari inayohusiana na masuala ya mafuta na gesi. Kutakuwa pia na bandari inayohusiana na kutoa huduma zile za meli tunaita dry docks, na bandari nyingine itakuwa ile ya nafaka. Vitu vinakuja kwa nafaka, kwa bulk ambavyo vinaweza vikashushwa pale. Sasa hiyo ni eneo moja ambalo litasaidia swala zima la usafiri wa baharini, usafirishaji wa bidhaa nyingi tu baharini. Huo ni upande mmoja kwa serikali. Lakini pia utalii ambao kwa Zanzibar mara nyingi tunafikiria utalii tu ni ule wa fukwe, lakini kuna utalii mwingi sasa hivi tumejaribu kujipanua zaidi katika utalii wa visiwa, visiwa vidogo vidogo. Tuna visiwa karibu 52 ambapo tayari tumeanza kuvitangaza kwa wawekezaji ambao watakuja pale na uwekezaji ule wa daraja la juu. Tunahitaji utalii wa aina hiyo, na kwetu sisi sasa hivi namba sio kitu, tunachokitaji ni quality. Ya quality ambayo italeta fursa za kuja watalii wale wa daraja la juu ili uchumi uweze kuja juu. Eneo jingine katika uchumi bluu ambalo ni fursa ni suala la uvuvi. Kuna uvuvi ule wa ndani, lakini pia kuna uvuvi wa bahari kuu. Uvuvi wa ndani sheria ni mbili. Kuna ile ya Muungano na ile ya Zanzibar. Lakini unapokuja kwenye bahari kuu sheria ni moja ambayo ni sheria ile inayosimamia rasilimali ya mazao ya bahari, ambao kunakuwa na ile wanaita exclusive economic zone, ile nautical mile 200, ambazo kule kuna fursa nyingi tu za uwekezaji wa kuja kuvua. Lakini nia yetu ni kuhakikisha kinachovuliwa kule kinakuja nchini ili sasa kisarifiwe pale, kwa maana ya kuhakikisha kwamba vile viwanda vitakavyosarifu vinatoa fursa ya ajira. Eneo jingine ni masuala haya ya michezo ya baharini na vitu kama hivyo, na kama nilivyokuambia marine transport, usafirishaji wa baharini si mizigo tu, lakini watu pia. Sasa hivi tunajaribu kadiri uwezo wetu kuhakikisha hizi cruise ship, yale mameli makubwa yanayochukua watalii kutoka nchi mbalimbali yanakuja pale. Lakini uwekezaji kama huu unahitaji pia kuwa na miundombinu inayotakiwa. Kwa hiyo tunatangaza sasa hivi pale Mji Mkongwe kwenye ile bandari ya Malindi, itakapomaliza ile bandari nyingine, bandari ile sasa tutaitengeneza itakuwa ni waterfront. Ni eneo ambalo la kitalii, mameli yale makubwa ya kitalii yanakuja yanapaki pale. Kutakuwa na marina parks, kutakuwa na marina kwa maana hizi meli ambazo ni za kisasa za kileo ambazo zinachukua watalii kuja pale. Kwa hiyo mambo ni mengi kwa sasa.
Miaka ya nyuma kumekuwa na changamoto ambazo wawekezaji wanaona kwamba kuna changamoto ambazo zinawakwaza wao kuweza kuja kuwekeza. Kwa upande wa Zanzibar, nyinyi mnawahakikishia vipi hili kwamba wawekezaji wanavyotaka kuja kuwekeza hali ikoje?
Ile mamlaka ya ZIPA, kwa maana ya mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar, ni kituo kimoja kinachotoa huduma. Tumekiimarisha sasa hivi ili kuondoa hiyo changamoto. Kwa hivyo unapokuja pale, zile taasisi zote zinazohusiana na kutoa huduma zote zinakuwa ziko kwenye jengo moja. Kwa hiyo unapohitaji kibali cha aina yoyote ni pale pale na ni muda ule ule. Muhimu tu wewe mwenyewe umeweza kukamilisha vile vigezo tunavyovihitaji. Kwa hivyo kama kuna nyaraka tunazihitaji, documents, uweze kuziwasilisha, sisi tuweze kukufanyia. Mfano, kibali cha kazi sasa hivi ni dakika 15 tu. Kama una uwezo huo wa kuleta kila kitu tunachokihitaji dakika 15 unayo. Ile masuala ya vibali vya ukaazi kwa maana ya visa na resident permit ni muda wa nusu saa tayari unaweza ukapata. Muhimu kila kitu ambacho tunakihitaji tunakipata pale. Ukitaka suala la kupata ile hati ya uwekezaji si zaidi ya siku moja au mbili tunaweza tukakupatia sisi ya uwekezaji. Kwa hivyo hizo changamoto tumejaribu kuziondoa, na vitu hivi vingi vinahitaji malipo. Kwa hiyo kuna ile changamoto ya watu kwenda benki kuweza kufanya malipo. Ile benki sasa tunaileta pale pale ZIPA. Kwa hiyo kutakuwa na benki ambayo itatoa huduma kwa ajili ya malipo pia. Kwa hivyo hizo changamoto tunajitahidi kuziweka vizuri, lakini pia sheria zinazosimamia uwekezaji sio moja, lakini tunajaribu kuzihakikisha zinakuwa rafiki sasa, kuhakikisha kwamba tunarahisisha masuala ya uwekezaji na kuondoa hizo changamoto ulizozisema.
Tumeona pale kuna banda la Zanzibar ambapo wamekuwa wanaonyesha bidhaa nyingi na huduma nyingi tu, na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar pia ameweza kufika pale na alijionea vitu mbalimbali. Tumekuwa hapa kwa siku tatu. Ni kitu gani ambacho unaona watu wengi wameweza kuvutiwa katika bidhaa zilizokuwa zimewekwa pale?
Mimi niseme kwamba ukarimu uliokuwa unaonyeshwa pale ni wa Kizanzibari, wewe mwenyewe umeona. Pale kulikuwa na halua na tende na vitu kama hivyo. Kulikuwa na vitu vya spices, karafuu, kulikuwa na zile huduma ambazo zinatoka. Mimi mwenyewe wakati namaliza mkutano nikasema nikapate tende kidogo, kufika yote imeisha, haipo. Kwa hiyo bidhaa nyingi ambazo zilikuweko pale inaonyesha watu wamezipenda. Kwa hivyo vitu vingi vimeweza kununuliwa au kuondoka kwa sababu ya mwamko wa watu kwamba zile bidhaa za Zanzibar zinakubalika. Muhimu sasa hivi ni kuimarisha soko zaidi. Hapa leo tumekuja kwa sababu kuna exhibition, lakini bado tuna changamoto huko nyumbani ya kuhakikisha bidhaa ambazo tunazizalisha hazijapata soko linalotakiwa. Lakini tatizo ni lile suala la kuwa na vitu ambavyo vina quality inayotakiwa, lakini pia kuwa na packaging materials ambazo ni nzuri. Umeona wenzetu wa Rwanda jinsi walivyofanya, wamejipanga. Kwa hiyo na sisi tuna kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba wajasiriamali wetu wanakuwa vizuri katika masuala hayo ya kuhakikisha bidhaa zao zina ubora ili ziweze kupata soko zuri. Na serikali iko pamoja nao kwenye hili.
Tunashukuru sana mkurugenzi, labda umalizie tu kwa kutoa basi maneno yako ya mwisho kwamba kuhusiana na maonyesho haya na malengo ya baadaye.
Kama nilivyosema mwanzo, haya maonyesho ni ya mwanzo kwa Afrika Mashariki. Kwa hivyo zaidi sisi tumejifunza, tumeona changamoto zilizoko, tumeona yepi tunaweza tukajirekebisha kwa baadaye. Najua nchi inayofuatia sasa hivi ni Burundi, mwakani tutaenda huko Bujumbura. Na kitu muhimu ni mwamko wa watu kuweza kushiriki kwa wingi zaidi. Fursa hii tuitumie vizuri kwa wajasiriamali, watu ambao wanahusiana na masuala ya utalii, kuweza kuitumia hii fursa kujitangaza. Na wapi zaidi pa kujitangaza kama kupitia hii channel yenu. Channel yenu ni channel moja ambayo kwa kweli inatusaidia sana Tanzania kuweza kujulikana humo duniani ikoje. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kwamba watu wajipange vizuri zaidi kwa ajili ya mwakani.
Mkurugenzi, nakushukuru sana kwa muda wako pia.
Haya, na mimi nakushukuru na kutakia kila la heri. Na wewe karibu, karibu Zanzibar.
Asante sana na karibu tena. Nashukuru sana, nitafika. Asante. Na mtazamaji, nilikuwa nazungumza na mkurugenzi mtendaji ZIPA ambaye ni ndugu Sharif Ali Sharif, naye ameeleza mambo mbalimbali na hasa kubwa likiwa ni fursa zinazopatikana na changamoto ambazo zilikuwa zinaonekana siku za nyuma kwamba zinaleta shida katika uwekezaji, sasa zimepata ufumbuzi. Mko huru kwenda kuwekeza kwa upande wa Zanzibar na hakika mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Tunaendelea na wageni ambao wako hapa katika banda letu hili la Tanzania Safari Channel ambao wamekuja kututembelea, na kwa hakika sasa hivi ninaye mgeni mwingine ambaye anaitwa Manluk Abraham ambaye yeye ni mtawala pale katika swala zima la umoja ule ama shirikisho la watu ambao wanasimamia hoteli hizi, na yeye anatoka kule Sudan ya Kusini. Yeye nitazungumza naye kwa lugha ya Kiingereza, naye atatueleza mawili matatu na kwa nini labda yuko hapa, aliona umuhimu gani wa kufika katika maonyesho haya na nini ambacho kinaendelea. Hello, how are you?
I'm fine, thank you.
Manluk, you being the administrator for hotel associations, what is that you do, especially back in your country?
Yeah, thank you. First of all, thank you for hosting me here. Yeah, we do a lot of things as a private sector in South Sudan. We act as a voice to hoteliers that bridge the gap between the private sectors and the government. So we implement what the government policies, and we also let the government head what we also need as a private sectors. Then we come into comprehensive launching of the policies that will favor government and favor us in the industry.
Talking of tourism, hotels comes in, and no doubt about that. Do you think you have enough hotels back in South Sudan that can accommodate tourists while in the country?
Yeah, we have a very nice hotel in South Sudan. The coming month we are going to launch a very big hotel called Radisson.
Blue, it's an international company from Italy. We're also having Pyramid Continental Hotels. We have so many hotels in Juba. So issues of accommodation in South Sudan is not a problem. We are taking care of that. And the services we provide are also excellent services, like the services we get here in Tanzania. Yes.
Talking about the EAC, the Tourism Expo 2021, this is your very first time you're also coming to this kind of exhibition. What is that you have been showcasing from South Sudan on the tourism aspect?
In fact, we are so glad to be here. This is our first time to participate in this tourism exhibition, and we have gained a lot, and we give thanks to the blocks, East African blocks that have admitted us to be a members. And South Sudan is, as a young nation, was left behind and is going to recover because the blocked will not leave him behind. Rather, it brings them to the level to where they are through their supports. As for this, it is an example that we have come and experienced, and we experience a lot. So we still on tourism. Yeah, we shall work hard in collaboration with the blocks so that we reach to a certain level so that we can also be competitive in the world market.
Talking about the Tourism Expo now we have here right now, we've been here for 3 days. How do you think it's going to impact the tourism industry back in your country? You have been here, staged for 3 days. How do you think this is going to boost your economy in terms of the tourism aspect?
Yeah, yes, we are going to have a lot of impacts because I think our government here is going to put more efforts on tourism, because in our tourism we have challenges, and that challenges is because they have not been considered. But as we have come to participate in this occasion, that means the first steps. So what was not there, I think we are going to implement it. And it is good that before we were too local, because no one knew us before, but now we are very happy, and especially TBC is going to let us know to the world that the South Sudan is existing, and this is what, especially like our dance. So we have more others, but we were too local, so we were not exposed. But as we start to exposing, yeah, we shall demand more, and we shall put more effort on our...
You keep on advancing, yeah? Your brief message now to our viewers. What more opportunities do you have in South Sudan on the tourism aspect?
Yeah, the tourism aspect in South Sudan is still virgin. It is not used, and we wish if most of us, the sisters countries, willing to come and invest in South Sudan on tourism sites, they are mostly welcome. South Sudan is free and it's well secure, and it was everyone. So our government is also putting more effort to clarify it so that the South Sudan become a peaceful nation like Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, and so forth. So this is what I'm supposed, and my message could be, we should not be kept like that. We should not be watched like that. We need to be assisted In terms of capacity building, in terms of training, so that we can be competing like you in the blocks, so that we can adjust and have knowledge on how to advance with our tourism in South Sudan. Yeah.
Thank you very much for your time.
Thank you, madam. Thank you.
Asante sana, asante. Na mtazamaji, basi huyo tulikuwa tunazungumza na mwakilishi basi kutoka kwenye chama cha watu wenye hoteli kule nchini Sudani ya Kusini, ambaye kwa hakika naye ameeleza kwa upande wao fursa zilizopo na mambo ambayo yanaweza kupatikana pale na jinsi gani ambavyo wanaweza kukabiliana na changamoto zilizokuwa zikiwapata na sasa mambo yameimarika. Bado naendelea kuwa na wageni na hapa ninaye mgeni mwingine naye amefika hapa niweze kuzungumza naye. Nitampa aweze kujitambulisha yeye ni nani. Hello, how are you?
My name is Satbir Hanspal. Jina langu naitwa Satbir Hanspal kutoka Arusha, mkurugenzi mtendaji wa Hanspal Group, eMotion Africa.
Just explain to us within your business here in Arusha, what is that exactly you do?
Sisi tuna supply hizi magari za utalii, tunajenga hizi magari hapa kwenye kiwanda chetu Arusha. Tuna pia vile vile tume launch kitu kipya, ni magari za umeme na tayari ni miaka 3 ziko mbugani zinafanya kazi na hazina shida yoyote.
Labda watazamaji wetu wangependa kuona kwamba ni magari ya aina gani mnatengeneza magari, lakini ni magari ya aina gani ambapo na wewe sasa wanaona unaingia katika sekta hii ya utalii, ni magari ya aina gani ambayo hayo mnakuwa mnatengeneza?
Haya magari ni special purpose, gari maalum kwa kwenda mbugani. Ni magari hizi Land Cruiser ndefu, zaidi watu wanaziita Wabas. Kwa hiyo tunazijenga hapa Arusha, tunafanya open vile vile closed, na pia nitarudia tena kwenye hizi magari za umeme, mfano kule kutembelea sehemu ya faru zinafaa sana, kwa sababu faru hawataki kelele, na pia kule mbugani haitakuwa na pollution yoyote, na pia hamna gharama ya mafuta. Na Tanzania inaelekea kuwa na mradi kubwa sana ya umeme, inamaanisha all the national parks itakuwa na umeme vizuri tu. Kwa hiyo tukiwapa hizi magari za umeme na pia tunazijenga hizi bodi zao kubwa safi, zitafaa sana kwenye utalii na ni product ya Tanzania, na tayari tunapeleka nchi karibia 12 kutoka hapa Arusha. Tunapeleka Kenya, tunapeleka Rwanda, Uganda, Namibia, tunapeleka Ghana, tunapeleka magari yetu Ethiopia, tunapeleka magari yetu mpaka Angola, na tumeshafanya project mpaka Europe, tukapeleka magari Czech Republic. Inamaanisha product yetu ya Tanzania imekubaliwa dunia nzima. Kwa hiyo hiyo naye ni faraja kubwa sana sisi kwa Watanzania, na pia tunajenga viwanda vyetu na tunatoa ajira kwa Watanzania.
Labda tuzungumzie kwenye swala hili la magari ya umeme. Mtu anashangaa, anasema ni gari ya umeme lakini inatumikaje? Kwa sababu unasema kweli hawataki kelele, hawataki ile kama ni diesel au petrol inanukia kule, wanyama hawataki vurugu za namna hiyo, lakini inakuwa imewekwa katika ubora upi iweze kutembea tu pasipokuwa engaged kokote na umeme?
Tunafanya retrofitting. Kwa hiyo retrofitting inamaanisha kwamba tunaondoa engine, tunaondoa fuel pipes, tunaondoa exhaust pipe, tunaondoa diesel tank, tuna fit electric motor na vile vile tunafitisha mabetri kwenye magari. Ni lithium battery, 36 kilowatt, tuna 48 kilowatt mpaka tuna 90 kilowatt, na range ya hizi magari zinaenda kwenye kilomita 120, kilomita 150, na tuna option ya kilomita 300 kwa single charge. Lakini inabidi tuelewe kwamba magari za umeme teknolojia yake na the way unaitumia ni tofauti na diesel. Inamaanisha gari ikitembea kilomita 50, 70, unakuta mgeni amepaki kula lunch kidogo, mna charge gari hapo.
Yeah, it's like a mobile phone. Hata simu yetu tukienda kununua mobile phone dukani, swali hatuulizi kwamba simu ikishachajiwa itakaa mpaka jioni au haitakaa mpaka jioni.
Sasa hiki ndio nilitaka watu wafahamu kwamba unavyozungumza magari ya umeme basi yanatumika kwa namna gani.
Yanatumika kwa betri, na siku hizi tukiangalia lodge nyingi sana Serengeti, Ngorongoro, Tarangire, tayari wana infrastructure ya solar. Inamaanisha kama wana infrastructure ya solar huko, kama umeme haifiki, wanachaji tu kwa solar, wanaweka inverter system yao. Usiku gari ikipaki inachajiwa bure. Kwa hiyo mchana unakuta mgeni anatembelea mbugani zetu huku na wanaenda kutembea, iko silent. Na kijumla experience ya mtalii kuja Tanzania na kutembelea na gari la umeme, tayari anajionea kwamba it is something very different. Na we want kampuni yetu, tunahitaji Tanzania ije kwenye roadmap ya dunia nzima, kwa Afrika, kwa dunia, kwamba ni nchi pekee inayotaka kupeleka teknolojia mbali sana, ina vision. Maana huko mbele 2030 kuna nchi kule Europe na etc wameshakatalia kwamba hawahitaji magari za diesel. Sasa sisi kwa sababu tumeamua na sisi tujiweke alignment na world standards. So kwa nini Tanzania tubaki nyuma? So tukasema let's do it as Tanzanians.
Sasa katika kupitia maonyesho haya tumedumu hapa kwa siku tatu, wewe umekuwepo hapa, unaweza kusema kwamba fursa ulizoziona ni kwa kiwango gani, na wewe pia umeweza basi kujitangaza kupitia hiki unachokifanya hapa kwa kiwango gani?
Kwanza tukiangalia hii channel yetu ya Tanzania Safari Channel, nataka niwapongeze sana. Nawapongeza sana sana sana. Inamaanisha sisi kama Watanzania lazima sisi tuanze kujitangaza kwanza, tusilaumu huko nje. Sisi wenyewe tukijitangaza inamaanisha we are serious na utalii yetu ya ndani na vile vile utalii ya nje. So nataka niwapongeze kwanza nie kwamba mnafanya great job, endeleeni. Na pia mtajua kwamba sisi tumewasupply magari za TBC, magari tumewasupply sisi na special purpose kwa ajili ya kwenda mbugani, na muendelee kutumia hizi special gari na muendelee kutangaza nchi kijumla, ili sisi kama Watanzania tufaidike na wageni wanayotoka dunia nzima na kutembelea Tanzania. Maana unakuta kwenye marketing sisi kama Watanzania kidogo tuko shy. Kwa sasa hivi we have to be more aggressive kwamba we have so much, tuna 90% ya kila kitu, lakini tuna market only 10%. So we need to work kwamba let us market all the national parks ya Tanzania ili sisi Watanzania wote tupate ajira, tupate fursa, na wawekezaji pia waangalie kwamba Tanzania is the most safe and most peaceful and very promising destination for investment and tourism.
Sasa labda nikupe kwa haraka haraka tu kwa ufupi sana ueleze ujumbe wako basi uweze kutangaza hata biashara yako.
Kwa kifupi sana nataka tu niwashukuru watu wa TBC, watu wa Tanzania Safari Channel, watu wa East Africa Regional Tourism Expo. Kwa hata hii changa ya COVID tumetuletea shida wote, lakini all this that you have done, you guys have done a great job. Muendelee na sisi pia kama Hanspaul, kama Emotion tutaendelea kuwa support, na nie pia muendelee kusupport utalii ya Tanzania ili wote tufaidike.
Asante sana, nakushukuru sana kwa muda wako. Na mtazamaji, kwa hakika nilikuwa nazungumza na ndugu Satbir Hanspaul ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji katika kampuni hiyo ambayo inashughulika na magari ya utalii, ambao wao wanashughulika na kutengeneza magari ya utalii, na ametueleza kwa upana kabisa kuhusiana na yale ambayo yanafanyika. Bado tuko katika banda letu na tunaendelea kuwa na wageni. Ninaye mgeni anaitwa Jane Nyau, mkuu wa chuo cha mafunzo ya uhifadhi maliasili kwa jamii kutoka kule Ruvuma. Karibu.
Asante.
Labda tuzungumzie tu chuo chenu hichi cha mafunzo. Sasa tuko katika maonyesho haya ya siku tatu yamedumu hapa kuhusiana na swala zima la utalii. Ni nini ambacho nyinyi mnakifanya, mafunzo ambayo mnayatoa kwa vijana pale?
Okay, nashukuru sana.
Chuo hiki kama tulivyosema kinaitwa Chuo cha Mafunzo ya Uhifadhi wa Maliasili kwa Jamii Likuyusekamaganga, kiko Namtumbo, mkoa wa Ruvuma, na ni chuo ambacho kiko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Ni mojawapo kati ya vyuo vingi vilivyoko chini ya wizara hii. Chuo hiki kilianzishwa rasmi kwa ajili ya kutekeleza dhana ya ushirikishaji wa jamii kwenye masuala ya uhifadhi, kwa sababu sera ya wanyamapori inasisitiza ushirikishaji wa jamii kwenye masuala ya uhifadhi na matumizi endelevu ya maliasili. Kwa hiyo wizara ikaanzisha chuo hiki kwa lengo la kutoa mafunzo kwa jamii zinazoishi kando kando ya maeneo yaliyohifadhiwa ili kuwajengea uwezo waweze kushiriki kwenye uhifadhi, lakini pia na matumizi endelevu ya rasilimali za maliasili, lakini pia waweze kuishi na maliasili hususani wanyama na misitu kama rafiki, wasione kama wanyama ni adui zao. Kwa hiyo chuo hiki kilipewa jukumu la kutoa mafunzo ya askari wanyamapori wa vijiji ambao wanasimamia hifadhi za wanyamapori za vijiji na hifadhi za misitu za vijiji. Vijiji vile vikishaanzisha hifadhi hizo vinaruhusiwa kutafuta wawekezaji kama waendaji wa kitalii au kuuza misitu yao na kujipatia fedha, lakini pia wawekezaji wa mahoteli, na zile fedha zinarudi kwa wananchi wenyewe kusaidia kwenye shughuli za maendeleo. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kama jamii inanufaika kupitia uhifadhi. Na pia chuo hiki kinafundisha pia kinatoa mafunzo kwa wajumbe na viongozi wa kamati za maliasili za vijiji ili waweze kusimamia rasilimali za maliasili kwenye vijiji vyao. Lakini pia kwa sasa serikali inaendelea na mkakati wa kukuza utalii ukanda wa kusini. Kwa sababu zamani ulikuwa ukiongelea utalii unaongelea mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, kule kusini mikoa ya Ruvuma ilikuwa bado utalii haujafunguka. Kwa hiyo serikali inaendelea na mkakati wa kukuza utalii ukanda wa kusini, na wizara sasa au serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii ikakipa chuo tena jukumu jingine la kuanzisha kozi ya askari no, kozi ya waongoza watalii. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana tumeanzisha kozi ya astashahada ya awali ya waongoza watalii ili kuendana na dhana ya serikali ya kukuza utalii ukanda wa kusini. Kozi hii ni ya mwaka mmoja na tunalenga vijana ambao ni wahitimu wa kidato cha nne wenye ufaulu katika masomo manne kwa kiwango cha D, ikiwemo somo la geography na biology au geography na English. Na mafunzo yetu vijana wakija pale wanakaa mwaka mzima, wanakaa pale pale chuoni wanajifunza na ni full board. Yeah.
Unafikiri mafunzo haya ya maliasili kwa jamii mmefanikiwa kwa kiwango gani, hasa ulipofika hapa pia kuona tu jinsi ambavyo wadau wameweza kuweka shughuli zao mbalimbali? Umejifunza nini kuona kwamba hii kazi tunayoifanya ya ukufunzi katika eneo haya ya uhifadhi kwa jamii imefanikiwa?
Nashukuru. Tumejifunza kwamba jamii imepokea sana swala la uhifadhi na mwamko wa jamii kuhusiana na uhifadhi ni mkubwa sana. Kwaona sisi tumehamasika kwamba kazi tunayofanya kwanza ni nzuri, lakini pia imetutia moyo na ari ya kuendelea kutoa mafunzo zaidi kwa jamii ili iendelee kuhifadhi. Yeah.
Ujumbe wowote ambao unapenda kutoa?
Napenda kwanza nishukuru Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kukiwezesha chuo kutekeleza majukumu yake ya kila siku, lakini pia nishukuru waandaaji wote wa onyesho hili la utalii wa Afrika Mashariki na kwa kutupa nafasi sisi kama chuo kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kuweza kujitangaza, kwa sababu ni chuo ambacho kwa ukanda wa kusini hakifahamiki zaidi, lakini kupitia onyesho hili tumepata nafasi ya kujitangaza kwa wadau wengi, sio tu wa Tanzania bali wa Afrika Mashariki pia. Kwa hiyo napenda tu kutoa wito kwa jamii tushiriki kikamilifu kwenye hifadhi, kwa sababu tumeshaona faida za uhifadhi na tuko hapa kwa sababu ya uhifadhi na utalii. Kwa hiyo tuendelee kuhifadhi na tuendelee zaidi kupromote utalii wetu katika Tanzania na katika Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini vile vile niwakaribishe wadau wote, wananchi wote wa Tanzania na Afrika Mashariki kuja kutembelea chuo chetu na kufanya kazi na sisi kupitia kujiunga na chuo kupata mafunzo. Ila pia niwashukuru Safari Channel kwa sababu kupitia maonyesho haya tumeweza kupata nafasi ya kujitangaza na Safari Channel. Nashukuru sana.
Asante sana, nakushukuru. Na mtazamaji, huyo alikuwa ni Bi Jane Nyau, mkuu wa chuo cha mafunzo ya uhifadhi maliasili kwa jamii kutoka kule mkoani Ruvuma. Naye ameeleza chuo chao kinafanya nini, wakufunzi ambao wanatoka pale na jinsi gani walivyokwenda kueneza katika jamii. Bado tuko katika banda la Tanzania Safari Channel na bado wageni wanakuja, na sasa hivi ninaye ndugu mwingine anaitwa Said Rukemo. Yeye ni mkurugenzi basi kutoka pale Wonderland Car Hire and Travel Agency. Wao wanashughulika na shughuli nzima ya kukodisha magari. Basi wewe unataka kwenda kuzunguka kwenye mbuga kule, unakodishwa gari lako, unatalii vizuri, unaona. Ninaye hapa niweze kuzungumza naye. Karibu sana.
Asante sana.
Hebu tueleze basi, nyinyi katika eneo lenu hilo ni mambo gani ambayo mnayafanya? Magari yenu mnakodisha, ndio unakodisha gari lako, lakini unajiridhisha vipi basi nakodisha gari langu alafu liweze kurudi salama?
Okay. Kwanza kabisa naitwa Said Rukemo, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Wonderland Car Hire and Travel Agency. Ni kampuni ambayo iko Dar es Salaam, tumebase Dar es Salaam, lakini tuna branch hapa Arusha, jengo la Ngorongoro Conservations. Wonderland Car Hire, tumebase kwenye ukodishaji wa magari, kwanza ni saloon car, SUVs car, mini SUV cars, mini buses. Kwa ujumla ni kwamba mtu anapokuwa anahitaji kwa matumizi yake binafsi, aidha anahitaji na dereva, anahitaji mwenyewe binafsi, au anahitaji pia na familia yake kwa wiki, kwa mwezi, kwa siku, kwa siku zote. Lakini pia magari kwa ajili ya kwenda safari. Unajua kuna time wageni wanahitaji kukodisha gari wenyewe wa drive kwenda safari. So Wonderland tunatoa hayo magari. Kwa hiyo tumeiona hiyo na tumeileta kwa utofauti kidogo kwa ajili ya wageni. Sometime wanahitaji kuwa na gari lakini wanataka kuenjoy safari wakiwa wanaendesha gari wenyewe, lakini wawe na guide. Ndio tunafanya hivyo Wonderland. Yep.
Mmekuja katika maonyesho haya ambayo yameweza kudumu kwa siku 3 na nyinyi pia mmeweka kambi hapa hadi shughuli zenu ambazo mnazifanya. Mnafikiri maonyesho haya yamesaidia kwa kiwango gani kuinua pia biashara yenu?
Yameinua kwa sababu tumepata kukutana na wadau mbalimbali wa ndani. Kama unavyoelewa COVID-19 imetuaffect sana watu wa utalii, lakini haya maonyesho ya East Africa yamekuwa ni maonyesho ya kwanza kwa upande wa East African. Kwa hiyo yametufanya wadau tulipoteana kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulivyokutana, kila mtu ana different ideas, kwa hiyo tumejaribu kushare, lakini pia tumepata kukutana na wadau wengine wa nje, wanapata wageni mbalimbali wanakuja, lakini pia Wonderland tuna organize trips za kwenda sehemu mbalimbali, na pia tuna organize, tuna push na domestic tourism. Kwa hiyo tumekutana na wadau wengi sana ambao tumejaribu kuwaelekeza namna ya kutengeneza package za domestic tourism na wameweza kuzielewa. Kwa hiyo zimesaidia. Yep.
Labda tuangalie kwa mfano, umezungumza kuhusu basi au gari aina ya saloon ambayo inakuwa ni gari ndogo tu. Labda ueleze chaji zako na kwa ni kiasi gani kwa mtu ambaye anakufuatilia sasa hivi anaweza kuvutiwa akasema, basi kumbe nitawaona hawa Wonderland Car Hire and Travel Agency.
Charges zinategemea na matumizi kwa sababu mteja anapokuwa anakuja, kila mtu ana uhitaji wake. Kwa hiyo ukisema charges ni hii, inakuwa inatofauti. Kuna mtu anataka kwenda nje ya mkoa na mtu anataka kuwepo pale pale mjini, kwa hiyo inategemea. Lakini akifika ofisini kwetu Wonderland au akatembelea kwenye website yetu www.wonderland.co.tz au akacheki Instagram wonderland_africa au akatembelea ofisi zetu za Dar es Salaam, Mikocheni, mtaa wa Urusino, mtaa wa Urusino almaarufu kama mtaa wa Kikwete, ataweza kutupata pale, au simu anaweza akatupata 0714 36 3751. Ataweza kupata maelekezo mazuri na atapata huduma yake kwa ukubwa kabisa. Yeah.
Kwa kuwa umekuwepo hapa kwa siku 3, hebu nieleze tu umuhimu wa maonyesho haya.
Umuhimu ni mkubwa sana. Kwanza kabisa napongeza serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wamejitahidi sana kwamba yani kwa jinsi wanavyojitoa serikali na wadau ambao wameorganize trip hii, maonyesho haya yamekuwa ni makubwa na yameleta impact nzuri. Kwangu mimi nimefarijika sana, lakini pia niwapongeze Tanzania Safari Channel kwa kuweza kuwa live, kwa sababu tunapata simu nyingi kutoka sehemu mbalimbali na wanasema maonyesho ni mazuri na yanavutia. Kwao nimefurahi sana. Yep.
Nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, shukran sana, hongereni sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, huyo alikuwa ni ndugu Saidi Lukemo ambaye yeye ni mkurugenzi wa Wonderland, ambao wao wanashughulika na kukodisha basi magari ya aina mbalimbali katika wewe kuweza kupata fursa kutumia magari hayo unapokuwa sehemu yoyote Tanzania hii kuweza kuzunguka nayo, kwa sababu kuna watu ambao wanapenda wanapofika sehemu anakuwa na gari binafsi anaweza kutumia, na ameeleza jinsi gani anaweza kupatikana ili uweze kumfikia. Kutoka hapa katika banda hili la Tanzania Safari Channel hatuna la ziada. Jina langu ni Agnes Tuniga, nashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia.
Akaruka kutoka pale kuja chini, akamrukia straight away.
Akamrukia.
Wewe pia unaweza shiriki katika kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili uhifadhi.